Unapoona wachezaji kama kina Larakia wameitwa, kina watoto kina nani wote wameitwa, wamekuja. Maana yake nchi kwanza imewaheshimu wachezaji ambao wako nje, imeheshimu vipaji vyao, lazima thamani yao wailete kutumikia nchi yao, na wamekuja na Gamondi amethamini kwa nafasi. Leo hii unaangalia watu waliopewa nafasi, wengi wabaki Kapa amekaa pembeni, subiri utaingia. Ndio iko hivyo, sio kila siku wewe unakalili. Kama anaingia baadaye kwa faida ya timu, baadaye mwishoni unaona game inamalizika. Kwa hiyo ni uhuru aliopewa Gamondi, uhuru aliopewa wachezaji, lakini benchi la ufundi kufanya selection ambayo wao wanaona itawasaidia kwenda kufanya vizuri katika mashindano.
Salum, tumemzungumza hapa Larakia ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana mechi mbili zilizopita. Na watu wengi waliamini mchezo wa kwanza, mchezo wa kesho wa jana angelianza, lakini imekuwa kinyume. Pengine mwalimu alikuwa na kitu gani cha kuofa Taifa Stars hadi aliweka mabadiliko kama
Ndio sifa ya Gamondi hiyo. Gamondi hana sifa ya kucheza mchezaji. Gamondi anakupa nafasi kulingana na uwanja, mazoezi, nini unafanya, nini anakuhitaji, anachokwambia ye unakidhi kile anachokutuma. Allarakhia alifanya vizuri, na kila mechi ina mipango mbinu, ina miundo mbinu yake. Kwa mechi hii tunaanza nani, kwa sababu timu hii tunacheza nayo ina mfumo gani, ina tabia gani. Kwa hiyo kwenda mechi ya jana dhidi ya Tunisia, tuliamini mechi ambayo tunahitaji matokeo kwanza yasiyo ya kufungwa, otherwise tupate sare. Allarakhia, hebu kaeni bench, nisubirini tuanze na hawa ili mchezo huo wa aina hii. Utaona kwamba Tunisia wao wachezaji wao wengi asili yao ni kushambulia, sisi asili yetu wengi ni kuzuia. Kwa hiyo unapokutana kuzuia na kushambulia pale katikati, unaona ile vita inakuwa pale, na moto hata goli lao patao ni penalty. Ile movement moja kwa moja kufika mpaka pale hakuweza kupata. Kamanda Baka yuko pembeni huko, Shabalala umemuona alivyotulia, mtoto yule nani umeona, umeelewa? Kwa hiyo kuanzia backline yote ilikuwa imejipanga, umeelewa? Japokuwa kwa makosa madogo madogo sana ya golikipa wetu, lakini alifichwa kutokana na backline imekuwa iko makini, umeelewa? Viungo wetu umeona kazi ambayo inafanyika pale juu, unaona Msuva na Samatta. Samatta watu wanakuambia wamekuja, Samatta hajaisha. Samatta alikuwa watu wawili asitembee, kwa sababu wao wanajua katika timu ya taifa ya Star ya Tanzania yuko mtu anaitwa Samatta, wanamfahamu na ni hatari. Kwa hiyo tusimpe nafasi akacheza, akatoa pasi akacheza mpira huyu mtu. Kwa hiyo akawekewa watu wa kuhakikisha kwamba Samatta asitembee, na Samatta alikuwa anakaa na mpira, na ndio maana dakika zote alizocheza Samatta hatukuwahi kupata madhara. Umeelewa?
Pengine watu wanaoamini kwamba Samatta hana mchango timu ya taifa nawaambia nini?
Chuki binafsi. Chuki binafsi wamwache, ile ni kazi ya mtu, anatambua. Kama Ulaya umemuona wewe ambaye hata Iguguno hujafika. Wewe hata Mbagala hujamaliza ulipo Kinondoni huko. Tumwache Samatta, ni mchezaji mkubwa na ndio icon ya nchi yetu. Labda tukubali tukatae, Samatta ndio icon ya nchi yetu. Hata yuko na benchi tu, vilabu vikubwa vyote au nchi zingine zote wataita wachezaji wakubwa, japo kwenye benchi wakakae kwa motivate wachezaji wengine. Kwa hiyo Samatta mchezaji na yake tumempa nafasi kwa heshima kubwa na ameweza kufanyia kazi yetu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Samatta alistahili kuwepo na amekuwepo, na mpaka hapa tulipo kufuzu, tumefuzu tukiwa na captain Samatta.
Pengine apate heshima ambayo inastahili kutoka ukiangalia wachezaji wengine wa mbali kina Mbappe, akina Cristiano Ronaldo, akina Messi, kama wanavyopata timu ya taifa heshima nao pia.
Sisi tabia ya kukataa chetu. Unajua siku zote nabii akubariki kwao. Hata siku moja nabii akubariki kwao. Ila mataifa mengine wanafahamu thamani ya Samatta. Umeelewa? Na ndio maana umewekea ulinzi mkubwa sana Samatta kwa sababu wanafahamu kazi yake ikoje. Ila sisi ambao tufahamu thamani ya huyu Samatta hatufahamu, aidha kwa makusudi au kwa kumchukia tu hatutaki. Hebu tuache kwanza. Samatta bado ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kutetea timu ya taifa. Yeye mwenyewe ataamua na ameamua mwenyewe, akisema yeye anamaliza kipindi changu napumzika, anapumzika. Lakini kutumikia timu bado ana nafasi na uwezo anao.
Tuzungumze eneo la goalkeeping ambayo eneo ambalo Taifa Stars wanakuwa na wasiwasi mkubwa sana. Lakini jana Masalanga tumeona amecheza vizuri sana. Pengine tuzungumze kwamba ndio kocha yuko vizuri au kitu gani kimetokea, mabadiliko gani ambayo yamefanyika hadi magolikipa kila dakika anaonekana mzuri sana?
Mimi nafikiri Masalanga jana kwanza hakustahili kucheza ile mechi. Hakustahili. Na kama kuna watu wanamsifu Masalanga jana afanya kazi nzuri, basi hao mpira haujui.
Kwa nini?
Hao hawakumwangalia. Kuna makosa kwa anafanya Masalanga hakustahili kuyafanya. Hiyo kwa sababu alikuwa na backline nzuri, ana walinzi wazuri walikuwa wanamlinda. Kuna wakati unaona mpira huu hastahili kwenda kuufuata. Unaofuata unawakia nao kwenda kucheza mpira. Anapoteana nao unaona kabisa. Umeona? Ila kwa sababu alikuwa na ulinzi mzuri hakuweza. Foba alistahili kucheza, isipokuwa Foba alikuwa majeruhi jana, nafikiri hakuwa vizuri. Lakini Foba alistahili kwa sababu kwanza mechi mbili zote Foba amecheza, amepata experience. Umeelewa? Uzoefu amekuwa nao. Huyu mechi ya kwanza jana anacheza, unamwamini vipi? Kwa hiyo mwalimu alibeti, Alibeti kwa sababu hakuwa na mwingine wa kupanga katika nafasi ile. Kwa hiyo wanaosema Masalanga alikuwa vizuri jana, mimi nafikiri wakae chini wakaangalia video vizuri, wakarudie kuangalia mechi ya jana vizuri. Watagundua nini akizungumza na kwa nini alimpanga pale.
Pengine hakuwa bora kutokana na kutokuwa na uzoefu na michuano ile.
Hiyo tiatiki. Tiatiki ni mchezo wa kwanza kwake ulikuwa ni mkubwa na unapewa dhamana kwa golini, maana watu wanakuangalia wewe. Kwa hiyo wasiwasi nini ni wewe hapo. Kwa hiyo kama alikaa pale lazima angekuwa na wasiwasi Foba na Masalanga. Kwa hiyo alifanya yote, tunashukuru yote kwa yote. Timu ya taifa imevuka hatua tunaitaka sisi. Basi Mungu atusaidie huko mbele tukutane na Morocco tukaonesha maajabu mengine. Mimi tuna Gamondi, I believe tutafika pazuri zaidi.
16 na Morocco na miongoni mwa timu ambayo inatishio sana barani Afrika. Pengine unaiona Taifa Stars kuwin?
Yeah, rudia.
16 tunakutana na Morocco.
Ndio.
Na ni miongoni mwa timu tishio sana barani Afrika. Pengine unaona Taifa Stars na win?
Hakuna timu ambayo ilikuwa tishio katika mashindano haya. Tatu Nigeria tishio, tuliambiwa, Tunisia walikuwa tishio, tukaambiwa, tuliambiwa Uganda tishio, tukaambiwa, wote tumepata matokeo. Tunaamini mashindano haya kila aliyefuzu, kila anayestahili mashindano haya amejipanga kwa ajili ya mashindano makubwa. Haya mashindano makubwa yanastahili kujipanga. Yeyote tukutana naye. Tulicheza Yanga Afrika tukiwa na Gamondi na Mamelodi Sundowns. Mechi ya nyumbani, mechi ya ugenini. Sawa? Hatuko tuliambiwa amgusi au chochote kilichotokea, watu wamebaki cha kusema hawana. Kocha kwa Gamondi. Naamini kabisa Gamondi anayefahamu Morocco, Gamondi anafahamu kocha na mwenyeji wa mchezo. Kwa hiyo kuna mipango ataiweka mizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kutafuta matokeo na sisi angalau tukawini. Umeelewa? Kama kashavuka hapa, kwa nini tusipe nafasi nyingine? Tunaamini kabisa hata huko anapokwenda atafaa vizuri Gamondi.
Neno moja kwa mashabiki wa Taifa Stars ambao washakata tamaa na timu yao Taifa Stars.
Kwanza naambia Tanzania tukipende chetu. Hakuna chako kibaya siku zote. Kibaya akiona mwenzako kwa sababu kinamtesa. Kibaya akiona mwenzako kwa sababu kinamtesa. Lakini chako hakuna kibaya. Tukaendelea kuomba dua kwa sababu Morocco ni mbali, wako ambao wamefanikiwa kwenda kwa kule, lakini sisi tuko nyumbani. Dua sana sala za SGR. Kwa kiwango kikubwa sana. Kila wakati usiku na mchana tukaomba timu yetu ifike mbali na sisi kesho tufurahie timu yetu ya taifa. Isiwe kila siku kwa bei za wachezaji, kwa tukawa na wachezaji wa Tanzania tuna nafasi, tuna uwezo, tunaweza kufanya kitu na sisi kaonekana mbele ya Taifa Stars.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu tena kitabu wakati mwingine.